Sasa leo ninayo furaha kubwa sana kuwajulisha kwamba tunazindua rasmi kabisa safari ya NMB Marathon ya mwaka 2022 ambayo sasa hii ni msimu wa pili. Kauli mbiu ni ile ile ya mwaka jana, mwendo wa upendo. Tunaendelea kuendelea kuwagusa akina mama hawa wenye matatizo ya fistula. Lakini labda kikubwa sana mwaka huu tunategemea kukusanya shilingi milioni 600. Mwaka huu tunategemea kukusanya shilingi milioni 600 ambazo tutazikabidhi moja kwa moja kwa wenzetu wa CCBRT ili kwenda kuendelea kusaidia kina mama hawa wenye matatizo ya fistula. Na hii ina maana gani sasa? Hii ina maana kwamba ile shilingi bilioni 1 ambayo tulikuwa tumeahidi kwamba tungeikusanya kwenye miaka 4, ni kwamba sasa tunaenda kuikamilisha na kuikusanya ndani ya miaka 2. Nilisema mwanzo kwamba tulipata milioni 400 mwaka jana, na mwaka huu tumedhamiria kabisa kwamba tutapata milioni 600. Kwa hiyo asanteni sana wadau ambao kwa kweli mnaendelea kushirikiana nasi katika kuleta tabasamu kwa kina mama hawa, na nichukue nafasi hii tu kuwashukuru sana sana wadhamini wetu wakubwa Sanlam, asanteni sana. Lakini UAP, asanteni sana, asanteni sana. Hawa mwaka jana walikuwa wadhamini wakubwa, lakini mwaka huu pia wameendelea kuwa wadhamini wakubwa. Lakini tunao pia Reliance Life Assurance, tuna Jubilee Life, tuna Metro Life, tuna Strategies, tuna Aris, tuna Jubilee General, tuna SGA, tuna Britam na wengine wengi. Na naomba tu nitumie nafasi hii kuwashukuru wale ambao tayari wameshaungana na kuonyesha dhamira ya kusaidia kina mama hawa, lakini niendelee kuwaomba wengine wote pia na Watanzania, watu binafsi na mashirika mbalimbali waendelee tu kuja kutuunga mkono ili tukaguse maisha ya kina mama wenye fistula. Kwa hiyo leo sasa rasmi tunafungua mbio hizi, ikimaanisha kwamba sasa milango ya kujiandikisha iko wazi kwa washiriki wa mbio hizi za NMB Marathon mwaka 2022, mwendo wa upendo. Mbio hizi zitafanyika tarehe 24 Septemba mwaka wa 2022, na mbio hizi zitakuwa za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Mbio hizi hiyo tarehe 24 Septemba 2022 zitaanzia hapa hapa Leaders na zitaishia pia hapa Leaders. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi wa mbio hizi. Kama mtakumbuka mwaka jana tulikuwa naye, kwa hiyo tulianza naye tukapata milioni 400, na tumetamani na kuomba kwamba mwaka huu tumalize naye kwa kupata hizo milioni 600 ambazo tumedhamiria kuzipata. Tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshakubali kuwa mgeni rasmi, na kwa hiyo basi atakuwa pamoja nasi tunapoenda kutimiza ahadi yetu ya kupata na kupeleka bilioni 1 kwa CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula.